Kwa kweli mimi mwenyewe nimekuja kupata habari jioni jioni, nimetoka sokoni mo, nataka nije ili kuangalia kelele jinsi zilivyo, nikakuta tayari naambiwa na watu, jamani, wewe nani wewe, usiende kule, unaweza kukuua na wewe, kwa sababu utaenda na hasira, ili msaidie kuwasaidie kukomboa. Sasa rudi rudi, nenda nyumbani kwako. Vile mimi nirudi. Miili imebebwa ikapelekwa Kasulu.
Ndio.
Akawa tayari anayeshughulikia ni binamu yangu huyo Ali.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo nimekuja mili tumeamua tuweke tu sasa, imeshakuwa tufanyeje?
Tukio hili limetusikitisha kwa sababu moja, limekuwa kama tukio la kinyama, mtu kupigwa na kukatakatwa mapanga kama vile ng'ombe au mbuzi. Kama mimi mwana familia, linasikitisha sana. Kwa wale waliohusika, mimi kama mwanafamilia ningependa serikali ichukue mkondo wake ili kwa usalama zaidi.
Kiukweli serikali imetupa ushirikiano wa kutosha kwa sababu toka asubuhi tulikuwa na kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya pamoja na OCD na mkurugenzi, lakini tumejaribu kukaa nao kwenye kikao cha kifupi na viongozi tukakubaliana kwamba wao kama kamati ya ulinzi na usalama wataendelea kufanya ufuatiliaji katika tukio hili ili wale wahusika ambao wamepelekea chanzo hiki kutokea waweze kukamatwa na vyombo vya dola kwa ajili ya utaratibu zaidi wa kisheria. Na baada ya kikao kile pia tukapokea ugeni kutoka mkoani ambao ulikuwa unaongozwa na RSO wa mkoa. Amefika hapa, akafika mpaka kwenye eneo la tukio na pia akachukua maelezo na amesema pia ataendelea kuhakikisha wale waliohusika na tukio hili nao pia wanachukuliwa hatua, kwa sababu imani kama hizi ni imani ambazo huwa zina ushahidi na yote anayefanya hivi maana anakuwa anakiuka utaratibu wa kisheria ambao nchi imeweka kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali zake.
Ni kweli limetokea tukio la mauaji ya watu wanne wa familia moja katika eneo la Msambara. Familia hili ilikuwa ni ya mganga wa kienyeji na inaonekana ni mauaji ambayo yamefanywa na watu wengi. Kama serikali tuna laani mauaji haya na kwamba si vizuri sana kujishikilia kwenye imani za kishirikina, lakini vyombo vinavyohusika vinalifanyia kazi na vikimaliza tutatoa taarifa rasmi.